Danieli asubuhi ile Bwana aliitokeza haki yake. Lakini mstari wa 30 au beti wa 32 anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha, Bwana hatamwacha mkononi mwake. Halo? Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hata mlaumu atakapohukumiwa. Wewe umgoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibia utawaona. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikutie moyo asubuhi ya leo. Ikiwa unapitia uzoefu mgumu, Danieli pia alipitia uzoefu huo. Ikiwa unapitia majaribu kazini kwako, Danieli alishinda na Mungu alimshika mkono. Naomba nikwambie, hakuna shimo refu ambalo shetani amewatupa watu neema ya Mungu isipofika. Hakuna shimo refu la mateso na shida ambalo shetani amewatupa watu mahali ambapo mkono wa Mungu hautafika. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia majaribu gani, nataka nikutie moyo ya kwamba neema ya Mungu ipo. Mungu ameahidi kukushika mkono. Mungu ameahidi kukutokeza haki yako. Mungu ameahidi kukupatia ushindi. Mungu ameahidi kukupatia nguvu. Una dhiki, una maonjo, mwambie Yesu. Omba, shika imani, pendezwa na uaminifu, tenda wema, usimlipe mtu ubaya, mlipe mema. Haleluya. Mungu ataitokeza haki yako. Hata kama kuna watu wanakuchukia kwa sababu ya uaminifu wako, usiwache uaminifu. Kia unasema, Baba, ninahitaji nguvu zako katika lile jaribu ambalo ninalipitia, naomba unisaidie. Hata kama niko kwenye shimo la majonzi, niziimbe sifa zako. Hata kama niko kwenye shimo la mateso makali, Baba, ninaomba ufunge majeraha ndani ya moyo wangu. Kama Mungu aliyefunga majeraha, aliyefunga kinywa cha simba, vivyo hivyo Mungu aweza funga majeraha katika hilo jaribu. Kama unasema, Mungu, ninaomba unisaidie asubuhi ya leo, nisimame pamoja nawe. Simama pamoja nami asubuhi ya leo. Wakati ninamwalika Mchungaji Mbaga kwa ajili ya kutuweka mikononi mwa Mungu asubuhi ya leo. Wapenzi, nataka niwaambie ushindi ni wa hakika. Hata kama shetani anajaribu kututaabisha, tupo mikononi mwa Mungu. Pastor, karibu.
Roho Mtakatifu, utushike mkono. Ongeza sauti kidogo, imba kwa kutafakari hayo maneno. Wasafiri utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumba. Siku zetu za kazi, siku zetu za zikiwa zimekwisha,
Kazi zikiwa zimekwisha,
wala hatuna ila mbingu na sala,
ila na sara
utupe kusikia
utupe kusikia
Sauti ya upole,
Sauti ya upole,
msafiri fuata.
msafiri fuata
Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai mbinguni na duniani, hakuna Mungu kama wewe. Umetuleta katika ibada ya leo tuone uso wako, na tumekuja kwa nguvu zako. Katika kipindi cha juma hili tutaketi miguuni pako tukijifunza kutoka kwako. Wewe uliye mwaminifu na wa kweli, tunaomba tutakapokuwa tunaleta hoja zetu, sikia maombi yetu. Maana umetuambia siku zetu za kazi zimekwisha kupita, ila hatuna tamaa ila mbingu na sala. Katika juma hili tutang'ang'ana na mbingu na sala mpaka kieleweke, magonjwa yakatoweke kwa jina la Yesu. Waliokuja na huzuni wakakutana na faraja ya kweli. Waliokuja wana shida ukatatue shida zao. Waliokuja wana migogoro katika ndoa, Baba ukalete amani katika ndoa zao. Waliokuja hapa wakiwa na dhambi wakaisikie sauti yako ikisema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Katika juma hili tunahitaji kuipokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tukitoka hapa tutoke kwa nguvu zako. Tukienda kwenye kazi twende kwa nguvu zako. Tukienda kulima twende kwa nguvu zako. Tukienda kwenye ajira zetu twende kwa nguvu zako. Maana ni wiki ya kutoka kwa nguvu za Mungu. Neema yako na baraka zako zikawe pamoja nasi, ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen. Bwana abariki sana.